Habari wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Karibu sana katika kipindi hiki cha usafiri wako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali ya usafiri. Sasa basi, kubwa zaidi leo katika usafiri wako nitaangazia usafiri wa daladala. Huduma zinazotolewa ni kwa namna gani zina ubora kwa abiria, lakini vile vile changamoto mbalimbali ambazo zinatokea wakati wa safari ni zipi na namna gani ya kuweza kuzitatua. Hayo yote na mengine mengi, ungana nami Benjamin Mzinga ili uweze kufahamu nini ambacho kimejiri katika kipindi hiki cha usafiri wako. Na kubwa zaidi, tutakwenda kuzungumza na madereva, tutakwenda kuzungumza na abiria, changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo, lakini vile vile na hata muonekano wa wale madereva, makondakta kwa ujumla wake, lugha zinazotumika, kwa hayo yote na mengine mengi, lakini vile vile hata muonekano wa gari nje na ndani. Je, ni kwa namna gani muonekano huo unasaidia vile vile katika kuboresha zaidi huduma ya usafiri wa daladala. Mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nami, twende tupite katika safari ya usafiri wa daladala tuweze kuona, je, daladala hizi zinakidhi viwango na mahitaji yale ya abiria na mahitaji ya kuingia barabarani na kutoa huduma. Hayo yote na mengine mengi, kuwa nami. Sasa hapa nipo kati ya moja ya daladala ambazo zipo katika kituo hiki cha Makumbusho kilichopo Dar es Salaam. Daladala hii inaelekea Buguruni, inatokea hapa Makumbusho, inapitia Mwananyamala. Nazungumza na baadhi ya abiria kuweza kusikia kwa upande wao wanazungumziaje huduma ya usafiri wa daladala, lakini je, usalama, ubora wa huduma hii upo ama la? Habari ya wakati huu, unaitwa nani
Salama bwana. Naitwa Saidi Mwalimu. Ubora unatofautiana yani. Kuna nyingine unaweza kukuta iko vizuri, lakini nyingine unakuta iko sawa. Hasa yani kwenye kukatisha ruti au kubadilisha mtu kwenda kwenye njia ambayo sio ya kwake.
na hili limekuwa likikuathiri vipi wewe?
Lina asili kwa sababu inatokea kipindi unahitaji upate usafiri, alafu kipindi kile gari ambayo ya ruti ile inakuja inakuwa haiendi ile njia ambayo unaenda wewe, kwa hiyo lazima ikuasili yani.
Lakini ndani yenyewe daladala kwa maana ya siti zake, viti vile vyenyewe, lakini na huduma ya kondakta pamoja na dereva wake wanavyokuwa wakiwahudumia kwenye safari, unaizungumziaje?
Kuna wengine wanakuwa wako vizuri na kuna wengine wanakuwa wako tofauti, yani wanajiweka vile wanavyojiweka wao wenyewe jinsi walivyo. Na hata kwenye magari, kwa maana kuna mengine unaweza ukapanda unakuta iko vizuri, lakini kuna nyingine uzuri wake inapokuwa mpya, umeona, lakini ikishaanza kufanya kazi mtu aangalii kwamba hii gari inahitajika ifanyike service, ili kuna watu ambao wanatakiwa wapande wakute ile gari iko katika mazingira mazuri.
Lugha zinazotumika na makondakta, madereva wakati mwingine zinakuwa za namna gani?
Lugha nao ni hivyo hivyo, kuna wengine wana lugha mzuri na kuna wengine wana lugha chafu, kwa sababu wote hawawezi wakafanana.
Na mara nyingine mnapokuwa mnakuta kuna lugha ambazo hazina staha, lugha sio nzuri, mkiwaambia kwenye namna ya matumizi bora ya lugha, wao wamekuwa wakisikiliza ama kuna baadhi wamekuwa na ukaidi?
Kuna wengine wanasikiliza, lakini kuna wengine mnaweza mkapambana yani, umeona, yani anajiona yeye yuko zaidi kuliko wewe mteja wake ambaye abiria.
Nikushukuru sana. Namna hiyo basi, niko na abiria hapa wakiwa wamepanda katika daladala hii ambayo inaelekea Buguruni, inapitia Mwananyamala, lakini tuzungumze nao huduma wanazozipata zina ubora wa kiasi gani, si kwenye daladala hii tu, lakini daladala zingine pia. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Esau.
Nani?
Esau.
Isau nani?
Esau Longo.
Hem, tuambie kwa upande wako, unazungumziaje kwenye upande wa huduma inayotolewa katika daladala ambazo umekuwa ukizipanda?
Huduma ni nzuri, yani kiukweli ziko vizuri. Ziko vizuri.
Changamoto ambazo umekutana nazo ni zipi hasa?
Changamoto zipo, unakuta kwa mfano tupo barabarani, tunasafiri kama hivi. Changamoto za hapa na pale, unakuta kama mimi saizi na haraka nahitaji kufika ninapoenda, lakini tunapofika sehemu nakuta foleni barabarani, na mambo mengine hapa na pale, lakini kiufupi huduma ni nzuri.
Magari ambayo tumekuwa tukiyapanda hasa hizi daladala, muonekano wake wa ndani unakuridhisha?
Ni baadhi ya magari, sio magari yote. Sasa kutokana na ile unakuta una haraka, uweze ukasubiri gari au daladala ambayo inakuridhisha, unapanda tu ile yoyote, lakini nyingi zimechoka kiukweli.
Na kuchoka huku kuna athari kwa kiasi gani? Kuna madhara gani kwa upande wako wewe kama abiria unadhani?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama kuna athari, kwa sababu unapanda daladala nifike mahali husika, nishuke, niendelee na shughuli zangu. Kwa hiyo sioni kama kuna athari yoyote.
Kwa wewe muhimu kufika.
Mi muhimu kufika tu.
Naitwa Franco George Mchami.
Kwa hiyo mtuambie, wewe unapokuwa unatoa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mambo gani ya msingi unazingatia katika utoaji wa huduma bora?
Katika utoaji wa huduma wangu mimi wa usafiri wa daladala, cha kwanza huwa nazingatia usalama wa barabarani. Kuzingatia usalama wa barabarani, zebra, vivuko na kuzingatia kwamba kuwagawia tiketi abiria wote ambao wanaokuwa wamepanda ndani ya gari yangu mpaka kuwafikisha hapa ninapokuwa nimefika.
Lakini mara nyingine mmeonekana wakati mwingine hata ruti zinakatishwa, kuna muda mwingine unakuta lugha zinazotoka hapo kwa dereva akiambiwa bwana pengine punguza mwendo na mambo mengine, nyinyi mnakuwa hamsikilizi abiria. Hili unalizungumziaje?
Nalizungumzia kwa upande kwamba kwa mimi kama mimi, cha kwanza labda unakuta sometime ni kweli hilo linafanyika. Kwa tuzungumzie kwanza kwenye upande wa kukata ruti. Kukata ruti unakuta muda mwingine sasa ikishafika saa 12. Ikishafika saa 12 kwenda saa 1 kila sehemu kunakuwa kuna abiria wengi. Umeona, na changamoto zinazokuwa zinatukuta, unakuta kama sisi safari yetu ya kwenda Goba. Safari yetu ya kwenda Goba ni ndefu sana afu ina milima. Kwa hiyo unaona sasa hivi haya masaa yamebakia mawili muda wa kwenda kupaki, afu bosi anahitaji gari. Naona bora nikate ruti nikaenda ruti fupi haraka haraka nikarudi, nikaenda nikapaki gari kwa muda wa wakati na mimi nikapumzika vizuri. Lakini kwa upande mwingine tena na kuna gari zingine za sehemu zingine ambazo zinakata ruti kuja kwenye ruti zetu sisi. Na sisi ndio maana tunakuwa tunaamua kutoka kwenda kwenye ruti zingine, lakini kusema kwamba abiria wanakuwa ni kweli wanakuwa wamecheleweshwa kwa ule muda mchache, kwamba muda wao wa mwafaka wa kufika nyumbani kidogo unakuwa umechelewa, sio sana, lakini hawawezi wakabaki stendi.
Naam, haya sasa nazungumza na kondakta. Kondakta, habari yako bwana?
Ah, salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Kadir Ramadhani.
Abdul Kadir Ramadhani. Hem, tuambie muonekano wako wewe jinsi ambavyo ulivyo hivi sasa. Unazungumzia ndivyo ambavyo unastahili uwe kama kondakta kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo za utoaji wa huduma wa usafiri?
Ya, ni kawaida kuwa hivi, ni maamuzi yako mwenyewe jinsi unavyojipenda na kazi yako mwenyewe utakavyoipenda ndivyo utakavyotakiwa uishi. Kwani hapa ni maisha kama maisha ya nyumbani.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako katika namna ambavyo umejipangilia ndivyo ambavyo inahitajika na wala hakuna mushkeli. Kukutana na askari wa kikosi cha usalama barabarani hauna shida naye.
Ah, sina shida naye sasa nimekamilika, nipo fresh, suti nimevaa chini na juu zote fresh kabisa. Kwa hiyo sina tatizo na askari.
Haikulazimu wewe kuweza kufunga vishikizo hivyo.
Ah, hivi vishikizo sasa unaweza ukafunga na maamuzi yako, ila kutokana na ile yenyewe ya joto sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana vimebaki wazi.
Changamoto mojawapo kubwa, uniform hizi sare zinaonekana kuchoka kwa baadhi ya makondakta, na wakati mwingine hata muonekano wao umekuwa hauridhishi kwa abiria. Wewe kwa upande wako unadhani shida ni nini hasa? Ni tatizo la uniform kutopatikana, labda imekuwa adimu,
Ah, uniform haina shida na uniform zipo nyingi, ila ni maamuzi ya mtumiaji mwenyewe pale ambapo anavyohitaji kujiweka. Kwani hapa hizi uniform unaweza ukanunua kwa pesa zako mwenyewe kutokana na ukiachana na bosi, kwa sababu wengine wanapenda nunuliwa na bosi. Akikuta kwenye gari akivaa huyo, akishuka anaweka mwingine. Ila mimi nimeamua kujichongeshea za kwangu mwenyewe. Yaani hizi hawezi kugusa mtu mwingine zaidi ya mimi. Umeona?
na hiyo inakusaidia kwa namna gani na umuhimu kiasi gani?
Yaani inajiweka kiusafi zaidi kutokana na malazi nini, unaweza yaani unajua malazi ya ngozi yamekuwa mengi. Kwa hiyo ukijiweka safi na mwenyewe unakuwa safi.
Miongoni mwa mambo ambayo unazingatia ukiwa unatoa huduma unapoingia kwenye daladala, kwenye gari yako sasa unatoa huduma, unasikiliza abiria kuwapatia huduma, mambo gani ya msingi unazingatia ili mradi kuhakikisha kuwa huduma yako inakuwa bora?
Ya kuwa na lugha nzuri kwa abiria, kuwaheshimu. Ila sometimes na abiria yenyewe tatizo na changamoto, ila inabidi uishi nao hivyo hivyo kama wanavyotaka. Maana abiria hao wa mjini bwana, bila kwenda nao kwa ukali hawezi kukuheshimu. Lazima uende nao kwa ukali ukali ili wakuheshimu. Kwa sababu sometimes unaweza kukuta gari ipo nyeupe, unaambia abiria sogea nyuma, hakuelewi. Ila ukimkalikia, hamnaenda sawa. Kwa hivyo lazima uwapandishie kibesi.
Kuna muda inabidi uwapandishie.
Ukijifanya mlokole sana unafeli.
Sasa hiyo ndio unaharibu huduma, unaonekana hauheshimu.
Wenyewe ndo wanavyopenda sasa kuishi hivyo. Ila unaweza mtu ukamwambia bwana blaza sogea nyuma, ila bado hakuelewi. Ukimwambia tena blaza sogea nyuma, bado hakuelewi, kaganda pale pale. Alafu anakuambia nashuka hapo. Hiyo anashuka hapo, labda akapanda Makumbusho, anaenda kushuka Magomeni. Sasa unashindwa kupakia abiria wengine wanaopanda pale njiani vituo hivi katikati kutokana na yule kasimama njiani.
Sasa ndio utoe lugha za matusi.
Ah, sio lugha ya matusi. Ila mtaanza tu kukunjiana tu nani kupandishana vibesi tofauti na sauti ya upole ile ya nidhamu, si unajua? Yani ndio ipo hivyo.
Kushukuru sana sana.
Ila changamoto nyingine bwana, kwenye hizi bei za nauli hapa kwa LATRA bwana tunalia sana. Sababu mafuta unakuta yapo juu, alafu kuna hizi nauli kuna sehemu zingine ni zimezidi nauli 50 50. Zile 50 50 zinaleta changamoto mpaka zinasababisha ugomvi. Yaani ingewezekana zile 50 50 zingefutwa. Kama 700 700, kama 800 800, kama 500 500, lakini sio 450, 400, sijui 100 ngapi. Hizo 50 50 zinaleta sana ugomvi mpaka watu wanapigana.
Bwana wewe unaitwa nani?
Naitwa Stefano.
Stefano.
Yeah.
Hebu Stefano tusaidie kidogo. Wewe kondakta wa gari gani?
Naitwa Boko Bunju.
Boko Bunju. Kondakta wa Boko?
Bunju.
Hebu tuambie, katika utoaji wa huduma wewe unazingatia vitu gani ili abiria wako waridhike kwamba hili gari tulilopanda lina huduma bora? Nini ambacho unawafanyia abiria wako?
Mimi nawazingatia kwenye masuala ya tiketi.
Kivipi?
Kwa vipi? Yaani umridhishe abiria akubali mali safari yake kwamba nilipa shilingi ngapi, lazima mpe tiketi. Ajue bwana mimi safari yangu ninaenda ina gharimu kiasi gani. Kwamba Bunju ni 750, Tegeta 500. Kwa lazima mpe tiketi ili ajue safari yake anatumia inaweza gharama yake shilingi ngapi.
Gharama yake kiasi gani? Si ndio maana? Lakini sambamba na mambo mengine, baadhi ya mambo ambayo nataka tufahamu, muonekano wako huu ndugu yangu wewe, jinsi ambavyo ulivyo. Hii ni uniform kamili?
Sio. Nimeshiwa na mvua jana, kwa hiyo nimezifua kwa asubuhi nimeamka hazijakauka, ndio maana nimekuwa nimeona hivyo.
Mvua jana imekunyesha, sasa wewe si na maana si unatakiwa uwe na uniform hata mbili hivi ama?
Tatizo lilikuwa ni kwa uniform pia moja. Nilikuwa nimenyeshewa kwa nimezifua kwa hazijakauka.
Lakini jana mvua imenyesha asubuhi, majira ya asubuhi, mchana kutwa mpaka leo.
Inategemea na jioni mjomba. Inategemea na muda nilionyeshewa na muda nimeenda kuzifua kwa nimechelewa kukauka. Ndio maana kana hivyo.
Lakini wewe muonekano wako huu umetoa sababu, lakini wako wengine wenye muonekano kama huu na mara nyingine umekuta sio mara moja, mara kadhaa, hata kama kipindi ambacho cha kiangazi hamna mvua, shida hii imeendelea kuwepo. Uniform kuwa nadhifu ni changamoto kwenu. Kulikoni?
Inategemeana na mtu jinsi ulivyo. Ulikuwa na labda unakuta gari unaenda kuamsha haina uniform na wewe mwenyewe binafsi umekuta huna uniform. Na kubidi wewe utumie nguo za binafsi za nyumbani.
Sasa okay, nimekuelewa. Uniform zilikuwa zimelowana kwa sababu ya mvua. Je, kwenye upande wa viatu chini, nini tama viatu navyo vililoa?
Hamna viatu nimepeleka kwa fundi kuzishona.
Au umeenda unapea moja tu?
Lazima iweze kutoka nyumbani na pea mbili za viatu mjomba. Lazima uwe na pea moja.
Kwa hiyo umeenda kushona leo. Mtazamaji wa ITV unaweza ukashuhudia ni abiria wakisubiri kwenda katika safari zao zile, lakini miongoni mwa changamoto ni kutokana na uchakavu wa gari. Unaweza ukaona hapa ikiwa kama gari hili litasimama ghafla, dada hapa aliposimama, hii kichuma akigonga hapa na hii ncha, yamkini inaweza kuwa ni changamoto. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mbiki.
Ndite, mtu ambie unazungumziaje ubora wa gari na huduma zinazotolewa?
Ubora wa gari kama hivyo unavyouona na huduma pia ni nzuri hivyo hivyo.
Ni nzuri, lakini kitu ambacho umekikalia umeona kama kina chuma hapo, siti, kwa maana hiyo sponge imeisha kabisa. Hii haina athari kwako?
Ina athari lakini inakuwa hamna jinsi, inabidi tu mtu upande ili uweze kufika unakoelekea.
Na hali kama hii umekuwa kukutana nayo katika baadhi ya daladala ama ni hili tu?
Hapana, sio hii tu daladala, baadhi ziko kama hivi.
Ukipata wasaa sasa hivi namna hii kuzungumza na zile mamlaka ambazo zinasimamia ubora wa huduma, kubwa zaidi ambalo unaweza kuwasihi wewe kama Mtanzania na ambao umekuwa kutumia usafiri huu ni nini hasa?
Kikubwa ni kwamba labda wajitahidi kuangalia magari ambayo kama wanaona wao haya hayastahili kuingia barabarani, kwa sababu si wasafiri, gari linaloingia barabarani tunajua moja kwa moja kabisa mamlaka imeruhusu. Lakini kama mamlaka haitoruhusu, ina maana sisi abiria hatuwezi tukapanda magari kama aina hii.
Ndugu dereva, salama? Mambo anasemaje? Eh bwana, kulikoni bwana, hapo redio haipatikaniki channel.
Chaneli hazipatikani.
Lakini ukirekebisha hapo mambo ni super.
Tukirekebisha hapa mambo ni super.
Eh bwana, sasa wewe ndugu yangu usipeleke kwa fundi. Usipeleke kwa fundi.
Kwa fundi wakati mwenyewe fundi hapa.
Kwa wewe ndio fundi mwenyewe. Wewe unajali sana huduma kwa abiria wako, ndio maana unahakikisha mambo yaende vizuri.
Ili wapate burudani.
Pamoja na burudani, mambo mengine ambayo unazingatia kwa abiria wako kuwasaidia kuwapatia huduma bora ni yapi?
Wanapomba msaada sehemu ambao wanahitaji kufika wafike kwa salama.
Wakiomba msaada sehemu ya kushuka, sehemu ambayo haina kituo unawashusha?
Naangalia usalama kwanza, panafaa na washusha, hapafai siwezi kuwashusha.
Haya, pamoja na mambo mengine yote, lakini swala zima la usafi na unadhifu ni moja kati ya vipengele vizuri katika utoaji wa huduma bora. Wewe hilo umelizingatia?
Usafi.
Na unadhifu.
Nazingatia usafi kwa sababu naangalia na mazingira yenyewe ya usafi masafi, unaweka usafi salama.
Gari inakuwa safi ndani, unafanya usafi pamoja na utingo wako.
Hii kila siku lazima ifagiliwe, asubuhi lazima ifagiliwe, usiku lazima ifagiliwe.
Na muonekano wako wewe mwenyewe, ngoja tuone muonekano hapa wa dereva wetu hapa bana. Muonekano wake bana.
Sasa hapa mimi naenda gereji, ndio maana unaona nimevaa hivi.
Unakwenda gari?
Naenda kurekebisha kwanza kidogo, kuna breki ambazo zikamati kidogo ndo.
Sasa breki hazikamati, lakini kuna abiria huku, mbona umewapakia hawa?
Bana abiria, habari za wakati huu jamani? Dada, mambo vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Maya.
Nasikia gari inakwenda gereji, nyinyi mnafahamu?
Hatufahamu hilo. Hatufahamu hilo.
Ala, haya, sasa gari inakwenda gereji, abiria wafahamu. Dereva, kwa waya huu utaupitisha hapa hapa mlangoni?
Hapa hapa mlango.
Hebu kaa tuone ukikaa unaupitishaje. Namna ndio namna hiyo gari yetu hii ambayo inaelekea wapi? Ngoja kidogo, tusaidie kidogo. Hapa brake kama kawaida. Mafuta, si ndio? Ehe. Namna hiyo. Hii nini honi?
Hiyo hii indicator hii.
Hiyo indicator hiyo. Indicator kwa hiyo ipo, indicator ipo huku.
Haipo.
Ni huku.
Iko huku.
Huko. Sasa hii ikichomoka unaiunganisha wewe fundi mwenyewe.
Hapa hapa mimi fundi mwenyewe.
Na hii nini? Hii mafuta ya brake unawekea hapa.
Hii mafuta breki. Naekea hapa.
Sawa. Wewe washa chombo tuisikie kwanza inawaka.
Nyundo tu.
Nyundo moja, jino moja. Au ukipanganyaga accelerator? Accelerator kidogo. Mambo hayo. Namna hiyo. Mambo tuangalie gari hii ndani kwanza. Unajua amesema hii gari huwa anaisafishaga.
Hii gari sasa.
Inakuwa iko safi, iko nadhifu. Ndivyo namna hiyo. Hebu tutazame hii gari. Huu ndio muonekano wa gari yake kwa ndani. Namna hiyo. Na ndivyo ambavyo anasema ina changamoto ya breki lakini ana abiria ndani. Patrick Msongole, mtu ambie, dereva tumekuta anarekebisha hapa. Miongoni mwa mambo ambayo nimemuuliza akasema bwana, kuna changamoto na kwenda gereji. Kwa hiyo kutokana na muonekano wake ndio maana yuko vile. Wewe unafahamu kama gari inaenda gereji?
Hapana, sifahamu.
Haufahamu. Kwa mantikio na maana kulikuwa hakuna mawasiliano kati yako wewe dereva na conductor.
Ndio, hakuna mawasiliano.
Na changamoto hii unaizungumziaje kwa kutokuwepo na mawasiliano ambayo ya uhakika na huduma bora kama hivi kujua?
Wanatakiwa waambie abiria mapema kama wanaenda gereji au wanatupeleka hapo tunapoenda.
Magari haya yameonekana uchakavu kama ambavyo unaweza kushuhudia hili gari. Uchakavu ni moja ya changamoto kubwa. Sio daladala nyingi tu. Unadhani sababu hasa ni nini?
Ni uzembe wa madereva tu. Ndio.
Muonekano wao, jinsi ulivyo, makondakta, namna wanavyovaa, unakuridhisha?
Hapana.
Wakoje ukitazama wewe muonekano wao?
Hapo kikazi zaidi. Hapo kikazi zaidi.
Kazi zaidi.
Hawajavaa kikazi zaidi.
Namna hiyo basi, mimi ngoja niishie hapa, niweke nukta, lakini inanipa hamasa ya kutaka kufahamu mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, je, inawajibika kuhakikisha kuwa magari haya ndani yanakuwa salama na ni bora? Yanawajibika kuhakikisha kuwa huduma zinazotolewa ni bora? Ubora wa huduma uko namna gani? Tuweze kusikia mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, je, inawajibika kwa namna gani?
Usafiri wa daladala au usafiri wa mijini, Kiingereza tunasema commuter services. Kimsingi tumetoa leseni na leseni ina masharti. Naona mtoa huduma ya usafiri wa mijini lazima azingatie masharti ambayo yako kwenye leseni, na leseni yenyewe inafanana hivi. Masharti yameandikwa hapa pembeni, naona yanasema gari la abiria linatakiwa kuwa na kisanduku cha huduma ya kwanza kilichowekwa mahali panapoonekana, kilicho na dawa na vifaa tiba vilivyoainishwa. Lazima basi la abiria liwe na chombo cha taka kinawekwa kwenye gari la abiria na taka zinakusanywa zinatupwa kwenye maeneo maalum ya kutupa taka. Halafu mfanyakazi wa gari la abiria anasajiliwa na mamlaka. Hivi sasa kuna kanuni ambazo zimewekwa, lazima mfanyakazi wa gari la abiria asajiliwe. Kwa hiyo hata kama ni kondakta anatakiwa aje asajiliwe, dereva anatakiwa kuja kusajiliwa. Haya ni masharti ya jumla kwa makundi yote. Vile vile anazingatia viwango vya madaraja ya mabasi kama ilivyoainishwa. Kwa usafiri wa mijini, mabasi haya hayana madaraja. Dereva ana cheti cha kusajiliwa na mamlaka. Madereva wanakuja kusajiliwa kila siku hapa. Vile vile kuna mfumo wa kielektroniki wa kutoza nauli iliyoidhinishwa na mamlaka, na vile vile masharti mengine sasa yote yanayotolewa na mamlaka yanazingatiwa, na hasa nianze na masharti ya usafiri wa abiria zaidi ya haya ambayo nimeeleza. Kwanza, dereva wa gari la abiria kwa basi la mjini, yani commuter, awe na umri usiopungua miaka 25 na usiozidi miaka 60. Kwa hiyo madereva wa daladala wote the minimum age ni miaka 25 na asizidi miaka 60. Kwa nini asizidi miaka 60? Inaaminiwa kwamba ukishakuwa na miaka 60 una staafu kwenye utumishi wa umma, na hata kwenye kuendesha gari Utakuwa na uoni hafifu na mambo mengine mengi ambayo hayatakiwi uendeshe gari la abiria. Unaweza ukawa na kisukari, unaweza ukawa na pressure. Sasa unaendesha gari ukapata pressure, inakuwaje? Kwa hiyo ndio maana imewekwa mwisho miaka 60 kwenye kutoa huduma za aina hii. Vile vile inaeleza masharti ya mabasi ya mijini kwamba tiketi za abiria zitolewe kwa njia ya kielektroniki. Inawezekana sasa hatujaanza, lakini tunakokwenda ni lazima kuwe na tiketi za kielektroniki. Vile vile gari la abiria wa mijini linapakwa rangi ya utambulisho wa njia na kwa namna iliyoelekezwa na mamlaka. Nadhani kila njia ya mjini hapa, iwe ni kwenda Tegeta, iwe ni kwenda Mbagala, kuna rangi zake, kwenda Mwananyamala, kwenda Ubungo, kuna rangi zake ambazo lazima mtu anaweza asione palipoandikwa basi hili linaenda Tegeta, lakini kwa rangi ya Tegeta inajulikana. Kwa mtu akiona ile rangi anajua ile basi linakwenda Tegeta. Ni utambulisho wa abiria wote. Na vile vile sharti lingine ni kwamba nauli iliyoidhinishwa na mamlaka iwe imeandikwa karibu na mlango wa kuingilia abiria, ili abiria anayejua kusoma na kuandika asije akadanganywa. Ajue kama analanguliwa nauli, ajue anavunja masharti haya huyo abiria, kwa sababu ni wajibu wake yeye kusoma na kujua basi hili kwenda Tegeta nauli ni shilingi kiasi fulani, imeandikwa mlangoni. Sasa anapodaiwa zaidi ya hapo, ajue kabisa kama anadaiwa nakubaliana na haya madai ni kosa, kwa sababu nimesoma mwenyewe kwa macho yangu, sio lazima niagizwe na mtu mwingine. Huo ndio usafiri wa mijini ulivyo na masharti yake. Kutupa takataka katika miji yetu ni kosa, na kuna faini za mamlaka, kuna faini za halmashauri ya hiyo miji. Kwa hiyo unaweza ukatupa takataka alafu kakamatwa na halmashauri, utatozwa faini, wanajua wao. Wala yani hawatakuwa halmashauri wamekosea, wanalazimika kukufanyia hivyo kwa sababu ni kosa na ni wajibu wa mwenye basi kuhakikisha kwamba kuna chombo cha kutupa takataka ndani ya basi. Asipoweka chombo kile, ndio unakutana na wakaguzi hao. Nadhani jana juzi tumekuwa tunasikia watu wamekagua Kigamboni, wamekagua Bunju, wanachokagua ni hicho. Kwa hiyo kama hujaweka chombo cha kutupa takataka, ina maana hii karatasi huna. Maana huna leseni, kwa sababu leseni inapotolewa hivi, leseni inatolewa imeunganishwa na haya masharti. Kwa hiyo mtu yote anayelalamika kwamba naonewa na nini, alitaka taarifa ipi? It's a written document, imeandikwa na ni ngumu, sio karatasi ya kulainika mara moja. Lazima usome, na kila mmoja anapopewa leseni hii anatakiwa asome masharti ya leseni. Mavazi, kuna uniform ambapo kwa jiji la Dar es Salaam na majiji mengine na miji mingine, vyama vya wasafirishaji katika miji ile wanakaa na mamlaka kuona mji wetu tunataka, na mamlaka za mji kwamba tunataka uniform ya rangi fulani, wanashona uniform hiyo, wanatakiwa wavae. Kwa Dar es Salaam mshonaji mkuu wa uniform hizi ni VETA, na chaguo huwa ni la vyama. Kuna UWADA, kuna DACOBOA, wanakaa na mamlaka hapa kuchagua hiyo uniform na wanashona. Sharti kubwa hapa ni kwamba kila mmiliki ahakikishe mfanyakazi wake kwenye basi anavaa uniform. Ukienda UWADA na DACOBOA watakwambia haya ndio wanayozingatia. Sasa inatokea wafanyakazi wazembe wanashindwa kuvaa, na ndio hapo unakutana na wakaguzi huko, wanasema kwa nini hujavaa? Sio jukumu letu sisi kukwambia ukavae. Tunapokutana na wewe hujavaa, unachukuliwa hatua.
Asante sana mtazamaji wa ITV kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Mansur Hussein, tunasema hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji mwema pindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.